Hello, hello guys, it's a girl hii na leo tuko maeneo fulani. So guys, mambo ni mengi hapa nchini Kenya. Yaani mambo ni mob. Guys mazee, niliwaambia usisahau na kusubscribe. Kama una watch hii video, make sure umesubscribe na umefinya kengele hapo chini. Kama kawaida, lazima umbea tuwaletee jamani. Yaani nimekuwa nikipita pita pale mtandaoni nikacheki mambo vile ilivyo, lakini kuna story inaendelea na kutrend sana ya Stephen Kasolo na Ndeke. So Stephen Kasolo ameenda pale kwa mtandao akatusi Ndeke, akamwambia sijui kuoa mwanamke mjinga nini. Acheni niwaekee hii video kiasi tu, ndio hiyo.
Kuoa mtu ana meno. Oa mtu smart, utazaa watoto smart. Kumbafu.
Unacheka nini? Leo Leo
Hmm?
Umenichekesha.
Siri, kabla uoe unaangalianga utaoa nini. Unajua pia mtoto anategemea na mwenye umeoa. Na kama ulioa mke wako akiwa na mtoto, uongeze mwingine. Watu waache kushinda na mtoto mmoja wakizunguka huku kama nini. Basi ni kweli.
Kama hapo.
Ulioa msichana na mtoto. Oh, zaa wako sasa tuone mbegu.
Guys, umeona hiyo video? Yaani Stephen Kasolo ameenda kurecord video akiambia Ndeke eti kuoa mwanamke mwenye hana meno, kuoa mwanamke mwenye ako na sura mzuri, kuoa mwanamke mwenye ako na akili, unazaa watoto wazuri. Kwani yani mi kitu inanishangaza ni huyu Kasolo anatusi mwenzake na yeye mwenyewe hajioni. Unajua kukuja hapa kwa mtandao utusi mtu ni vibaya sana, alafu anajitanga mtu wa gospel. Sa mtu wa gospel na anatusi watu. Kwanza kitu inakasirisha watu sana, hii video amefanyia mbele ya mtoto wake. Na tuliona kwamba Kasolo walikuwa wameachana na bibi yake. Aache hii anatubeba anabeba watu fala sana. Vile sasa tumeleta hii story kwa mtandao, story ka trend, Kasolo alikosana na bibi yake wakaachana, ndio alienda akachukua bibi yake akamregesha. He, wambea. Maneno ndio hiyo. Walikuwa wameachana. Na vile walikuwa wameachana, akaona hii story imejulikana kila mahali Kenya mzima. Akaona aende bibi yake. Bibi yake alikuwa nini? Alikuwa wapi? Rongai. Na yeye alikuwa Utawala. So hao watu walikuwa wameachana. Vile ameona hiyo aibu yote yenye imeletwa kwa mtandao, ndiye alienda akachukua bibi yake akamregesha. Saa hii ako kwa mtandao anatusi Ndeke. Saa anatusi Ndeke kaa nani? Anatusi Ndeke why? Mtu anajiita mtu wa gospel. Anatuimbia, okay, mi sina ubaya na yeye. Mi by the way, mi napendanga Kasolo. Yani napenda ngoma zake, but sipendi vile Kasolomoni huongea. Sipendi. Kasolo anaimbanga fiti. Yani yule jamaa akona talent ya kuimba. Hiyo talent nayo akona ya kuimba, akona sauti mzuri ya kuimba. Lakini mi nataka kuambia Kasolomoni arekebishe vile anaongea. Ajue kwamba yeye ni mtu wa gospel. Na kama yeye hataki kukua kwa gospel, unajua ukiwa kwa gospel pia unafaa kujiheshimu. Hii mambo ya kukuja kwa mtandao kuanza kutusi watu, hiyo ni vibaya sana. Anakosea Mungu na anajikoseshea heshima. Vile sisi tunamheshimu Stephen Kasolo, anajikoseshea heshima kwa mafansi wake na kwa Mungu pia. Juu ukikuja kwa mtandao uanze kutusi watu, yani ukisikiza kama wewe ni fan wa Kasolo na unamjua vile Kasolomoni huongea, ndio unajua Kasolomoni anakoseanga Mungu, anakosea Mungu. Sijui ako kwa nini, na kila every Sunday huyu msee anashindanga church. Every Sunday ako church. Anatuambia vile mambo inaenda, vile Bible nini nini, vitu kaa hizo. Anatuimbia ngoma za gospel. Kasolomoni, utabadilisha mwenendo ama utaendelea tu kukaa hivyo? Juu hii mambo inaendelea kuchemka. Jiheshimu, utaheshimiwa. Kama wewe ni wa gospel, Jibebe kama mtu wa gospel. Lakini kama we ni wa secular, unaweza ingia, yani Kasolo ana behavingi kama watu wa secular. Hiyo design ana behavingi ni ya watu wa secular. Yeye hajionangi kama yeye ni mtu wa gospel. Sijui shida ya haka Kasolomoni hukuwa nini. By the way, mimi sijawahi jua shida yake hukuwa nini. Nimetafuta kitu yani naweza sema Kasolomoni anaongeanga hivi juu ya hii imekosekana. Juu huyu mtu kwamba anatufunza watu wa secular vile nini, ukisikiza ngoma zake si anafunzanga watu vile unafaa kukaa nini, vitu kaa hizo, vitu za Bible, vitu kaa hizo. Lakini akikuja kuongea anaongea shit, anaongea nonsense, ni matusi. Yeye ajifikiriangi, by the way, Kasolomoni ajifikiriangi vile anaongea. Unashtukianga tu ametusi mtu. Na matusi yenye anatoa kwa mdomo afai kutoa. Kama we ni mtu wa kumwabudu Mungu, kuna vitu zingine mazee hufai kuongea. Kuna vitu zingine tuachie sisi watu wa dunia. Achia watu wa dunia. Kasolomoni, tafadhali, mimi nakuomba, badilisha mwenendo. Badilisha mwenendo. Hii tabia yako imeoza. Unakuja tu kwa mtandao kutusi mtu na unajiita mtu wa gospel. Surely. Sasa anatusi Bibi ya Ndeke. Sasa Bibi ya Ndeke, imagine Maggie hadi mimi sijawahi muona akipenda media. Maggie ni yule msichana ni kapole, kasichana kengine kapole, akajawahi penda media. Mbona anamtusi? Hebu ajieke kwa mi kitu tu nataka kumwambia. Ajieke kiatu ya Ndeke, aongeleleo bibi yake, atusiwe bibi yake, atusiwe, ambiwe unakaa hivi, kwa sababu hakunanga mtu mzuri. Kila mtu anakuanga na kasoro yake. Anakuanga na kasolomoni yake. Acha tuiweke hivyo, si ndio? Hakunanga mtu perfect. Mbona unaona makosa ama unamtakanga? Kasolo anatakanga bibi ya Ndeke nini? Hii imekuwa too much. Design anashinda akimwongelelea inamaanisha kwamba alimkatia na akakataa. Ndio maana ako na chuki na yeye. Kwa sababu ukiangalia Maggie si mtu wa media. Sijui kwa nini Kasolomoni anaingiza Maggie kwa matusi kwa media, anamtusi. Eti hana meno, hana nini. Acheni niwaambie kitu moja. Unaona mwanaume akikukatia na ukimkataa, matusi ndio inakuanga mingi. Anakutusingi kila kitu, anakutusi kila kitu. So inamaanisha Kasolo alikatia Maggie. Hebu watuambie kuna kitu wanatuficha hapo. Kasolomoni alikatia Maggie akakataa, ndio saa hii anakuja kumchamba huku kwa mtandao. Na Maggie yeye si mtu wa mitandao. Kama ni kutusiana, watusiane na Ndeke. Watusiane vitu zao, kiki zao zenye wanafanyanga, wafanye na Ndeke, lakini si kufanya na bibi. Surely Kasolomoni, jiheshimu na uache kuongelea bibi ya mtu hivyo. Hadi wewe huwezi feel vizuri bibi yako akitusiwa hivyo. Vile mliachananga na nani Mama Shen, bibi yako akakuja akaongelewa huku kwa mtandao, umemrudia kwa sababu hutaki hii aibu. Unaona? Mbona ukuje kwa nini kwa mitandao utusi Maggie eti hana meno, hana sura mzuri, aliolewa na mtoto? Hiyo ulijulia wapi? Si inamaanisha wewe ulimkatia na akakukataa. That's why unakuja kwa mtandao kumtusi. Wambea. Mimi nimewaletea moshene yenye iko na yenye inaendelea, lakini Kasolomoni sijui mbona ako na chuki na Maggie. Sijui. Na hata wewe ukijifikiria, sasa ukitembea kwa barabara, mwanaume akuongeleshe na ukatae kumuongelesha, akusalimie na unyamaze, atakutusi. Na si eti uko vibaya, atakutusi. Why? Alikuwa anakutaka na wewe hutaki story zake. Wanaume hukuwa hivyo. So hii chuki ya Kasolomoni na Ndeke. Kasolomoni alikatia bibi ya Ndeke na akamkataa, ndio maana anakuja kumtusi huku kwa mtandao. Na hiyo ni tabia mbaya sana. Kasolomoni, behave. Behave. Yaani uko na hadi courage ya kutusi mtu eti kumpafu. Nimesikia hiyo video, ukisikia akimalizia Anamuita kumpafu. Na imagine anamtusi mbele ya mtoto. Sasa huyo mtoto unamfunza nini shuali? Na katoto ni kadogo, mtoto ni innocent. Anasikia mtu anatusiwa kumpafu, eti huna meno, huna sura, uliolewa na mtoto. Hizo ni mawot. Saa zingine to behave. Vitu za mitandao, mitandao huwa haisahau. Kitu uliongea 10 years itakuja tu kuongelelewa na watoto wako wataona. So Kasolomoni mi nataka kumwambia ajiheshimu kama mtu wa gospel, okay? Tunaelewana? Kasolomoni, acha kutusi mwenzako. Kama ulimkatia na akakukataa, uko na bibi na uko na watoto. Tulia. Wanawake ni wengi wenye tunaonanga ukitembea na wao, ukipiga picha na wao, ukivaa nguo mnafananisha na wao, wako wengi. Na tunajua story yako, si eti hatujui, tunaijua. So hii story ya kukuja kutusi mwenzako bibi ya Ndeke na yeye si mtu wa mtandao, unamkosea, unamkosea heshima yake. Yule msichana yule hapendi mambo ya mitandao kabisa, hapendi. Hadi nyi mafans mnaona, mnajua Maggie hapendi mambo ya mitandao. Mtu mwenye anapenda mitandao ni Ndeke. Na si vizuri tukitusiana, nikiwa beef na wewe unakuja kutusi bwana yangu ama unatusi mtoto wangu ama unatusi nini? Hiyo ni vibaya sana, anakosea sana. Mi kitu ningetaka kumwambia, hizi vitu zenye anafanya aache kufanya hizo vitu zenye anafanya. Aende aombe Ndeke msamaha kwa sababu anamkosea. Aombe Maggie na Ndeke msamaha. Kama ni kiki wanafanya, wafanye na Ndeke. Aache kuingiza bibi ya Ndeke pale, kwa sababu huyu msichana tunamuona hapendi story ya mitandao. Okay? Tunaelewana? Kasolo, sijui shida yake hukuwa nini by the way. Sijawahi elewa. Unajua saa zingine acheni niwaambie, mtu hufanya kitu anaona ako right, but kuna kitu tu inamsukuma afanye. Si tunamwambia hatujakuja hapo kwa ubaya. Yeye ndiye ameleta hii story, yeye ndiye amefanya hii kitu tuongelelee, hatuna ubaya na mtu. Si tunamwambia ukweli. Eri tukwambie ukweli unichukie kuliko nikuone uko na makosa na ninyamazie hiyo makosa. Sawa? Mimi nimemwambia tu ukweli. Na kama nimekosea heshima, pole sana. Na si yeye namuomba msamaha, mimi naomba kila mtu msamaha. Kama kuna place nimeongea vibaya, mimi nimetoa tu maoni yangu. Mimi hiyo kitu imenikasirisha sana. Juu si vizuri kuleta kutusi mtu kwa mtandao na yeye mwenyewe hapendi mambo ya mitandao. Si vizuri, si poa. Hata yeye akijieka kwa kiatu ya Ndeke, ata feel vile mwenzake ana feel na ataelewa kitu mimi naongea. Guys, mi acheni nimalizie hii video hapo. Tupatane tena kwa next video. Bye bye guys. Make sure umesubscribe na umefinya kengele hapo chini. Road to 10K. Bye bye guys. Nawapenda. Mwah.